Happy shower, tia pe, tia pesti, happy shower, tia pesti, happy shower do you. Vile unaelewa leo ni siku yako kubwa. Ni baby shower yako Pesti. So unajua tulikuwa na WhatsApp group, na kwa hiyo WhatsApp group tulijikasa, tukachanga, tukasema Pesti hatutakubali aumie, hatutakubali ateseke, ati anapepa mtoto kwa mgongo kila saa. Sasa tulijitolea na tukasema tukuchukulie Baby Stroller. Uko tayari?
Yes.
Funga macho, funga macho. Baby shark du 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 du.
Baby shark du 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 du.
Baby shark du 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 du. Baby shark du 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 du. Baby shark. Sapara.
Oh my God.
Oh, Pesti anakuanga mwemojo.
Sasa nimefanya nini ndo niko nitiserve kitu mzuri kama hii? Oh my God. Thank you.
Vile unatuona hapa Pesti, kila mtu ako na sawati yake personal. Sawa sawa Pesti.
Yeah.
Wacha tuanzie hapa.
My dear friend, hii ni bag ya mtoto wako aende shule nayo. Na hii bag ilikuwa ya mtoto wangu first born. Na sasa first born wangu ako wapi? Anafanya kazi Qatar.
Hey. Wapi makofi ya ukaibuni?
Na mimi nimeleta baby shawl.
Oh, baby Mulange. Hii unatosheamu wewe, baba mtoto na mtoto.
Na mtoto. Oh. Nifanye nilie.
Unakulia basi tulia na tunalia. Tunalia bado tunalia basi wewe sasa unaanza kulia na pia. Mimi yani sawati yangu inatoka kwa roho. Nimekuletea chumvi. Ukishajifungua, if you know you know. Alafu Pesti sichamalizia hapo. Hii unaona hapa ni dawa ya kulampisha mtoto ndio watu wasimwangalie na macho mbaya.
Protection.
Yeah. Security.
Zawadi yangu inakuja mara mbili.
Akona zawadi mbili. Oh my God. I can't take it anymore.
Please gani? Pesti gani?
Safaricom wako na BOGOF ya data bundles.
Pokofu?
Buy one get one free. Yani ukinunua data bundles ya 50 bob wanakupatia ingine ya 50 bob bure. Ukiwa na hiyo data, sasa hivi vile ni first time mom, unaweza angalia online, uangalie vile unazalea mtoto, vitu kama hizo, uangalie mama wenzako kitu wanafanya huko online na data yako, uingie Facebook, kitu tu yote unataka kufanya na hizo data unaweza tumia.
Kwa hivyo saa hii ninafanya
Just dial *544# and then select data double double.
So tuseme nimenunua bundles za 100, wananipatia zingine za 100 for free.
Hey. Unakuwa ni kama uko na ya 200 lakini umetumia 100.
Ndio sasa umenipe zawadi. Mimi hata sijui mimi nitaacha wapei aje. Wewe umeniambia kitu ambaye imenifurahisha kabisa. Manake sasa hadi nikiwa hata delivery sitaboeka.
Hauwezi kuboeka Pesti. I wanna wish you a baby shower. I wanna wish you a baby shower. I wanna wish you a baby shower from the heart of our border. Feliz na pesti fe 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 fe. Feliz na pesti fe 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 fe.
Awincha. Awincha.
Nini?
Kucha na ukucha na kitabu na kalamu. Kuna mahesabu asi make sense. Awincha, nataka unisalie mtoto. Awincha, niheshimishe. Nimechoka kudharauliwa.
Ndio unaitishia kitabu.
Hesabu unasemanga ati mtoto mtoto. Sasa hii nilipata kazi. I am ready.
Haina shida. Na ni ukweli kwa sababu kabla upate mtoto lazima ujipange.
Yes.
Twende kasi. Haya, huyu mtoto wetu atakuwa anavaa diaper ama napkin?
Of course, diaper. Maisha mzuri.
Okay. Haya, masiwa ama uji?
Hiyo lazima ikwe masiwa uchi.
Haina neno kwa sababu ni mtoto mmoja, hiyo ni kumaanisha atakuwa anakunywa.
Ni wawili. Najua tamu yangu.
Twins.
Twins.
Pair. Haina shida. Na ukumbuke hapo kwa diaper bado itaongezeka kwa sababu kumbuka huyu ni mtoto wa Mluya na Mkisii. Masiwa anakunywa kukunywa.
Kabisa.
Hiyo kumaanisha per hour wanagoga dozen mzima tayari.
Yes.
Sawa sawa. Huyu mtoto anakuwa anabaki nyumbani nisiende kazi na mlinda ama atakuwa na msichana wa kazi?
Wasichana watatu wa kazi, mmoja wa kuanika watoto wote chua.
Wasichana watatu wa kazi.
Yes, halafu mwingine tu ni wa kuosha nyumba, mwingine ni wa kukulisha watoto.
Yeah.
Okay.
Mama apumzike.
Haina neno.
Yeah.
Sasa hawa wasichana tutakuwa tunawalipa pesa ngapi?
Wakiwa watatu watachipanga 10,000.
Kila mtu kumi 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 per month, eh?
Kumi kumi.
Haina neno, hiyo iko sawa.
Yeah.
Na kama kuna kitu nakuanga nimetilia maanani, ni wasichana wa kazi walindwe vizuri. Unajua ni kazi nimewahi kufanya.
Kabisa.
Ukimpea pesa mzuri mtoto na boma atailinda vizuri. Haya, sawa sawa. Unataka nizalie kwa nyumba ama kwa hospitali?
Of course, kwa hospitali.
Okay, maternity.
Yes. Hatuwezi risk.
Haya, maternity.
Yeah. Lakini hiyo naye ni bure. Hiyo hiyo weka kando.
Bure.
Yes.
Maternity gani ni bure? Alafu ngumi mbwekse ya kule nini? We, kaunti sio ya mamako bwana.
Sawa. Sawa.
Haya, maternity iko sawa. Ninaenda na mguu ama nitapanda gari?
Hiyo ni wachie. Limousine.
Limousine.
Ya limousine. Yeah.
Haya, sawa sawa, hii iko sawa. Nikipika hesabu zangu ya total ya hizi vitu zote ni kama unafaa kukuwa na 100,000 per month.
Mtoto tutalea. Ni kujipanga.
Haina neno. Mshahara yako ni ngapi? Kama 100,000 per month ndio unahitaji kutulea hapa kwa hii nyumba, mshahara yako ni ngapi?
No, nasema Ndio nasema tutajipanga tu tuko wawili.
Nauliza mshahara yako ni ngapi?
17,000.
Yeah?
17,500.
Sisikii.
17,500.
17,500, si ndio? Napata uchakatwa saa, pato uchakatwa NFFS. Eh? Kumbuka ulichukua loan ndio uende utengezee nyanya yako choo nyumbani. Hiyo pato uchamaliza kulipa. Usisahau hivyo, kanisa yenyu huko Reserve iliporomoka nini mabati. Wewe na kierere yako na mshahara yako ya 17,500 ukaenda ukakuwa chief guest, honorable member. Hiyo bado uchamaliza kulipwa, wachana na hiyo. Ng'ombe yenyu ilivunjika mguu, badala muifunge na kamba ipone, mukaita veterinary vet akuje ishughulikie. Mpaka leo hujamaliza hiyo deni. So ukikatwa hizi vitu zote, payslip yako inasema umebaki na ngapi?
13.
Sikusikii.
813
813 what? Cows, goats, kamisi, simiti, nini? 813 what?
Kenya shillings.
Kenya. Ah! Wale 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 Pep. Na hapo awali umeniambia aje? Pep, nisalie mtoto niheshimike, watu waache kunidharau. Watu unataka heshima ama madharau?
Wacha wanidharau.
I thought so. Kumbe ni msichana mrembo tu.
Sasa mbona mlikuwa mnatoroka watu wangu? Imagine mimi niko hapa tu kuongelesha kuhusu mboga.
Utukimbiza hivyo vyote ukuje kutuambia kuhusu mboga. Hizi ni vitisho gani hizi?
Mboga za for old guys, eh? Plus mi mwenyewe mboga.
Da, Astos mbogas.
Ai, we labda ukwe matunda.
Mimi mboga nilikula wakati nilikuwa nateseka. Sasa niko na pesa. Pesa na mboga zinapatana wapi? Surely.
Madam, looks like mboga has no locus standi.
Si hatuna time ya mboga. Hii ni kasmocha tukisonganga.
Ndio hiyo.
Sasa mimi nijikute kwa meza nikikula mamboga. Hey, kitu haina ladha, kitu haikuvutii, haina attraction. Mimi nijikute, not for me. No.
Hebu imagine mimi na kakuku kangu ka kienyeji ka smart, alafu nawekamo mboga. Who does that? What do you know? Nazungumzia watu wanajinunulianga chakula, unajiita mboga na uwezi kujinunulia mboga.
Imagine mboga ni kitu cha muhimu kwetu sisi wote. Afya bora huanza na chakula yenye unapika wewe kwako na unapatia familia yako. Sawa sawa. Na nikiongelea mboga watu wangu, siongelelei sukuma peke yake. Kuna aina nyingi sana za mboga. Na ziko na nutritional values all of them. Kuna mrenda, kuna mchicha, kuna saga, kuna kunde na kadhalika. Na nikiongelelea veggies watu wangu, siongelelei greens peke yake. Kuna tomatoes, kuna avocado, kuna carrots and etc.
Tukule fiti, tuishi fiti. Na food fiti, maisha fiti watu wangu. Meza haiwezi weza bila mboga.
Kamonya. Jamani, nilete hizo spices za pilau. Tuharakishe harakisha kabla wageni wajafika. Umeleta sote? Ai Kamonya, siko sote kweli. Hapana, hizi sio spices sote. Leta ile kubwa. Harakisha. Ai. Ai, nishikie hii.
Awinja.
Yo.
Kwani uko upande gani?
Ah, hey, mwana. Si mimi nimefikiria unafika hapa saa 8.
Leo hakuna jam.
Hakuna jambo hii mwana, pole yake hata ndo tunatayarisha pilau. Kaa tu chini ungojee ikue tayari.
Awinja, unatupikia mbao?
Mbao? Angalia huyu. Mbao gani? Hii ni pilau nawatayarishia. Hizi ni spices za pilau ama wewe haujui viungo vya pilau? Kama hujazo umwambie. Tulikuwa tumeenda kwa kasini yetu huku Machengo Chusi ule Maimuna. Tukapata ametuandalia pilau. Sasa mimi nakwambia ile wakati ulikuwa unauma tu hivi pilau, unatoa mbao unaweka kando. Unameka tena pilau, unauma unatoa kuni, unauma hivi tena pilau, unakula unatoa mbao. Yaani ndio kumbe nikajiambia. Yaani kumbe watu ni wachoyo tu na ingredients hapa nje. Ila ali pilau inapikwa tu na mambao za kawaida.
Awinja, kinu, stool kiti, rolling stick. Awinja fimbo. Ndio unatupikia pilau.
Acha nikwambie Wacha nikwambie hata uko na bahati.
Hadi drawer.
Nimetafuta ngasi nikakosa. Unajua ningeweka ngasi. Ah, hii pilau ingekuwa juu.
Hizo mbao unaongelelea ni specific za kutengeneza pilau spices.
Sio hizi mbao za kawaida.
Hapana. Hata nilikuwa napelekea madhe hii, lakini acha tu nikupatie ndo siaibike.
Royco spices, pilau masala ground.
Iko already in powder form. Wewe ndio nikupika tu.
Imesiagwa tayari.
Wewe ni kupika tu.
Na ni kweli hata inanukia pilau tayari.
Unaongeza hii.
Royco beef flavor. Naongezako kidogo.
Ladha ya nyama kabisa.
Kabisa? Mwana, sasa yake usiende kunitangaza kwa wama. Unajua vile wanakuanga na umpea.
Hiyo siwezi kupromise.
Ah, wewe wacha. Kaa chini, wacha sasa nikuandalie pilau yenyewe. Enda. Enda ndani leta vitunguu zingine, sufuria ingine kwa sababu tunaanza upya. Tunaanza upya. Ah, utafurahi Ali. Oh.